Stendi zingine huko mjini, wala sio moja.
Okay.
Kule mjini ziko mbili. Sasa hapa tutajenga, tutazitumia zote kwa sababu kwanza hapa ni almost 15 kilometers kutoka mjini.
Ndio. Okay. Mhm.
Kwa umbali huo, na kwa sababu hatutakuwa na mahoteli,
Mm.
sio rahisi watu kushushwa hapa alafu waanze au magari yakaishia kabisa hapa.
Mm. Mhm.
Kwa vyovyote watakuwa wanapita wanaenda mjini mpaka hapo tutakapokuwa na miundombinu toshelezi.
Okay.
Sasa mradi huu kama unavyouona una sehemu za kukatia ticket, kuna jengo la utawala na maduka 30 na stendi yenyewe.
Mm. Okay. Uh-huh. Okay.
Jengo lingine la ziada ni toilets ambazo ziko pale.
Okay.
Basi sasa unaweza kuimagine ukiwa na majengo kama hayo unamshusha mtu usiku, hawezi ku nani.
Kwa hiyo
So wameplani ng'ambo kule kuna sehemu watajenga hoteli ya ghorofa, lakini inakuwa phase 2.
Okay, sawa. Mm. Okay.
Kwa sasa fedha tulizonazo ni kwa ajili ya kujenga kituo hiki pamoja na maduka pamoja na hizi sehemu za kukatia ticket na jengo la
Mm. Msingi wa kwamba mtu atembee kilomita 15 kuja kukata tiketi huku ni nini? Ni kipi ambacho mna kifuasi ni nini? Kwamba tuambie mwananchi aanze safari kutoka kule kuja kukata tiketi hapa. Likoje?
kwa mfano pale tu mjini,
Mstahiki, ile la kwako mstahiki.
Ndio.
mwambie waliopanga.
Msingi wake ni nini? Kwamba mwananchi atoke Songea kilomita 15 kuja kukata tiketi hapa.
Sasa hivi unajua karne ya sayansi na teknolojia, tiketi zinakatwa kwa njia nyingi.
Okay. Aha.
Unaweza ukata kwenye simu, kwa mfano Superfeo anakata hata kwa simu.
Mm.
It depends na hiyo kampuni yenyewe, lakini everywhere unaweza kupata tiketi.
Sawa. Sasa msingi wa kuwa na block hizi kwamba ni kwa ajili ya tiketi ni nini? Msingi wake ni nini?
Sasa ni natural, hata ukienda kwenye airport huko unajua kila mtu anakuwa na ofisi. Sasa baseline ni kwamba hapa anaweza kuwa center point, hata kama unakata kwa mtandao, lakini baseline inaweza kuwa hapa.
Mm.
Lakini baseline nyingine inaweza kuwa mjini akatazwa.
Okay.
Kama ulivyosema mkuu wa wilaya hapa, sisi kijiografia, yani mjini hapa pametawanyika.
Okay. Mm. Mm.
Ukitaka kwenda Mbinga lazima upite mjini, ukitaka kwenda Tunduru lazima upite mjini.
Okay.
Hii ni inaruhusu kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam tu, lakini via Njombe.
Mhm. Au hii kwa ajili.
Lakini ukitaka Dar es Salaam sasa hivi inapita via Tunduru.
Okay.
Ndio maana ndio msingi anayosema mkuu kwamba inakuwa sasa ngumu. Kwa mfano mtu sana anataka kwenda Tunduru na basi linapitiliza, aliwezi kuishia hapo.
Mm. Mm. Mhm.
Itatoka hapo, kuna stendi yetu mpya iko kule ndogo, iko Seed Farm.
Okay. Mm.
Sasa the way kwenda Tunduru. Kwa hiyo hapa atapita kama the way to Tunduru.
Okay.
Ukitaka kwenda Nyasa lazima tena upite mjini, utapita stendi nyingine, lakini kwa barabara inajengwa hii kubwa ya wanaita bypass.
Mm.
Itafikisha ina maana utakuwa umeishia Tunduru mjini.
Naamini hii ni moja katika zile strategic